Kwa majina naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako, mwenyekiti wa CHADEMA Mbeya mjini. Sasa nadhani mnaniuliza kuhusu kwamba nimevuliwa nafasi yangu ya uongozi. Mimi sina habari na hiyo, na hata nikiwa na habari kama ndo kama hivi mnanieleza kwamba sijui Msigwa na kundi lake wamenivua, hapana. Waandishi wa habari mrelax kabisa. Msigwa hawezi, hana mamlaka kikatiba, kwa sababu chama chetu tunaongozwa kwa mujibu wa katiba, wala sio SACCOS peke yake au na watu wawili watatu. Hana mamlaka ya kunifutia mimi nafasi yangu ya uongozi. Mimi bado ni mwenyekiti na tuna mipango, na hata hivi tunavyoongea, kesho na vikao vyangu bado naendelea. Tuna mambo mawili ya msingi. Tuna Chadema Digital kuandikisha wanachama, lakini pia tuna jambo letu la kujenga ofisi ya chama kwa ngazi ya jimbo. Kwa hiyo tuna kamati za ujenzi ambazo kesho tunaendelea nazo. Wala swala la kusema Msigwa anaweza akanifukuza mimi peke yake au na wenzake watatu. Chama hiki kinaongozwa kwa mujibu wa katiba. Msigwa hana mamlaka na wenzake hao watatu kuniondolea mimi nafasi yangu ya mwenyekiti wa Mbeya mjini. Kwa mnaonisikiliza Mbeya mjini, viongozi wangu ninaowaongoza, relax. Kwa sababu kamati ya kanda ina wajumbe 10. Wao wanaofanya maamuzi ya kihuni wako 4. Nimwambie tu Msigwa, haya ni maisha, aache stress. Sio kila kasa analiwa. Kwangu mimi najitambua, labda akasimamishe pembeni kwa wenye viti ambao wajitambui, wasomi katiba. Mimi nina miaka sasa 15 nachaguliwa kila msimu Mbeya. Kwa hiyo constitution ya chama naijua, hata ukiniamsha usingizini najua kuisoma katiba ya Chadema. Kwa hiyo hana mamlaka hayo. Column ya kamati ya utendaji ya kanda inaweza ikawa na watu watano, wala sio watu wanne ambao mmewaona pale. Kwa maana kamati tendaji ya kanda ina watu 10. Ingekaa na koramu hiyo hata wangekuwa 6, hata watano wangeweza kwa mujibu wa katiba, kama wangekuwa na hoja. Lakini pia mimi sikuchaguliwa na vyombo vya habari. Katiba inasema ya Chadema, mambo ya chama yanaishia ndani kwenye vikao vyetu. Hakuna kikao kilichokaliwa wakafanikiwa mimi kuniondoa kwenye nafasi yangu. Sasa unapoenda kwa waandishi wa habari, ina maana kwamba mimi nilichaguliwa na vyombo vya habari. Ndio maana nasema hakuna wala, yani ameleta tu taharuki mjini. Kwa wasiojua constitution, katiba, ndio atakao wababaisha. Kwa hiyo mimi namsihi tu brother kwamba najua ni stress ya ubunge, wameacha, wamekuwa staafu sasa. Labda ndio hilo linalombabaisha. Kama amechukua hela ya mtu kamuhonga kwamba mtoe Mwambigija ili 2020 ile rais kwake, atafute namna ya kuzirudisha, lakini sio kusimfurahisha mtu kwa jambo ambalo halipo na halitawezekana. Mimi nitakuwa mwenyekiti furu na naendelea na kazi na hakuna wa kunizuia. Wao kuwepo wako jumla ya watu 6 ambao wanazunguka kufanya mambo haya ya kihuni, wako 4 chini ya Msigwa. Yeye kama mjumbe wa kamati kuu kwa nafasi yake, na mwenyekiti wa mkoa China wa China, na Rose Maemba mwenyekiti wa Njombe, na mwenyekiti wa Iringa mjini Bwana Wile Mungai. Kwa hiyo wako 4, walio nje wako 6. Sasa hapo quorum inakataa, at least wangekuwa 5. Kwa hiyo ndio maana nasema chama hiki kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Hatuendeshi tu kama vile sakosi au familia nyumbani kwamba mtoto wa kiume jana hujafungulia mbuzi na kuondoa. Haiwezekani. Na hilo moja. Lakini pia mambo ya chama chetu hatuyamlii nje ya mfumo wa vikao vya chama. Huwezi wewe ukamfukuza mtu kwa vyombo vya habari kwa kikao kipi ambacho kilitoka na maamuzi hayo? Yaani mimi nitoke tu hapa niseme Tundu Lissu kuanzia leo viongozi wa habari nimemfukuza nafasi yake bila vikao vya chama kufanya michakato.
Lakini mwenyekiti,
Siyatambui hata kidogo, na nitakuwa mwenyekiti dhaifu. Mimi sio mwenyekiti wa Ifwe Kenya wanaowababaisha babaisha. Mimi ni mwenyekiti wa mjini kwenye jiji. Yaani Iringa, asinetee mambo ya Iringa ambayo anawafukuza fukuza wenzake, sio akina Mato, akina Nyarusi, akina nani, hao ndio wanaweza kugwaya kama wasomi katiba. Mimi ni mwenyekiti, naendelea na majukumu yangu. Kama kuna hela ya mtu kala, ajue namna ya kumrudishia. Simfurahishe kusema Mwambigija amemuondoa. Mimi siondolee hivyo. Sikuchaguliwa mimi. Kwanza constitution yetu muisome, ndipo mtakapoona ninachozungumza. Kazi ya kamati tendaji ya kanda inavyoweza kusimamia shughuli za kanda, kwa sababu mimi mamlaka yangu ya nidhamu ni mkoa. Mkoa haijawahi kutuita sisi ikakaa na sisi watu wa jimbo, ili kama imeshindikana wapeleke waraka kwenye kanda. Inakuwaje mkoa hatujawahi kukaa naye? Hatuna mitasari aina yoyote ya kusema labda jimbo la Mbeya kuna shida, akatoka from nowhere na wenzake wawili watatu. Hawa wana mamlaka watu wanne kuamua mambo makubwa kama haya. Ni kuwafurahisha tu waliowalia hela, kwa sababu ni stress ya kukosa ubunge, wananyakua kila cha mtu kilichopo mbele. Ndio wanavyoishi, wana stress. Wabunge wote ambao walizoea mishahara minono, posho na nini, wana stress sana. Sisi wagumu ambao hatujawahi kuwa wabunge tumezoea kuishi kwa 200 buku sawa tu. Sasa wao migari mikubwa wamekopa, namna ya kuweka mafuta shida. Kwa hiyo wanapapasa kila mahali hela za watu, wanawafurahisha kwa maamuzi kama haya. Kwa hiyo mimi nasema naendelea na hakuna wa kunizuia. Kamati tendaji ya kwangu, kesho kutwa tuna vikao vya ujenzi. Tunaendelea na kazi na kazi inaendelea. Hakuna mtu wa kutuzuia kuhusu hilo. Sasa shida ya watu hawa, ukisimamia katiba wanasema ni utovu wa nidhamu. Mimi sio mwenyekiti fara. Nimekuambia nina miaka zaidi ya 15 kwenye nafasi yangu ya mwenyekiti. Kwa hiyo najua namna ya kusimamia katiba ya chama. Ukileta tofauti kwa mahaba yako na rafiki yako unayemtengenezea nafasi ya ubunge hapa, ukafikiri Mwambigija ni kikwazo. Shida ni mimi kutafuta uwanja wa chama ili tujenge, kwa sababu rafiki yake amekaa miaka 15 hapa 10, hajakishukuru chama hata kwa tofali mbichi mbichi mbili. Sasa hatuwezi kuendelea. Mimi nimetafuta uwanja mkubwa wenye square mita 3337. Ndio homa ilipoanza kuingia kwa rafiki yake ambaye anataka tumpe nafasi kama vile rais wa Kameruni Paul Biya akae mwenyewe madarakani. Haiwezekani. Hajauwekea wigo ule ubunge kwamba amewekea mambo au amewekea beacons. Huu ubunge kila mmoja anaweza akagombea. Kwa amefika hapa, amefikia nyumbani kwake, hotelini kwake, anakula, anamkia kule, ndio anakuja kufanya maamuzi ya kihuni. Kwa sababu wajumbe walimfukuza na mayai visa kwamba wewe hatutaki utuendeshe ukaendesha chama kirafiki, tunataka mtu anayeweza kukisaidia chama. Sasa mimi nimetafuta uwanja mkubwa kwa ajili ya chama changu, wala sihitaji mniwekee hata kichumba kimoja cha kupumzika, kama hata nikitoka mwenyekiti, kwa sababu mimi sitaki kuwa Paul Biya wa Cameroon, aje mtu mwingine aendelee, lakini sio Sugu ambaye hajawahi kukishukuru chama. Kwa hiyo yule ni rafiki yake na Sugu. Kinachotutesa hapa ni ubunge. Kwa nini nisema mimi naweza kugombea ubunge? Ndio homi ilipoanzia pale, na mimi najenga ofisi za chama, yeye hajawahi kukishukuru chama hata kwa tofali mbili mbichi, hata alipopewa viwanja na halmashauri hakuweza kukigaia chama. Unajua ni uzushi, unapotaka kuharibu kitu unatafuta mahali pa kushika. Kwangu mimi sitoki Chadema na sitoki uwenyekiti wangu mpaka muda utakapofika ukomo kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Haya mengine ni rumors monga za mtaani, siwezi kuzifanyia kazi kama mwenyekiti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.